Yaani kwa kweli penye mwanamke hapaharibiki kitu. Kwa mara ya kwanza tumekuwa tunapeleka malalamishi yetu TPSF kuambia inakuwaje TWCC inashindanishwa na vyama, tena vyama vingine vinaingia tu kwa kupiga kura, vikimaliza kura havipo tena. TWCC ina vyama ndani yake, ina makampuni, ina biashara. Tuna wanawake zaidi ya 6,000 nchi nzima na iko nchi nzima, lakini unakuta inawakilishwa na chama kiko mkoa mmoja tena ka chama ambacho ni cha vingine ni vya watu binafsi. Sasa tukawa tumepeleka haya mapendekezo kwamba jamani, tufikie mahali tuungane wanawake ili kutoa mwakilishi atakayepeleka hoja zetu TPSF. Kwa hiyo alichokizungumza leo Mheshimiwa mwenyekiti wa TPSF kimetugusa kwa sababu ilifikia mahali tukasema nadhani sisi kama TWCC ni apex organization. East Africa Women in Business Platform tunawakilisha kwenye mabaraza ya mikoa ya TNBC, wanakitambua TWCC sio kwa jina, kwa matendo na projects wanazofanya. Alafu pia internationally makampuni mengi yanakuja yanasema tumeagiziwa tuje TWCC kama tunataka anything to do biashara na wanawake. Na ni chama ambacho kina mfumo na ni chama ambacho kinafanya kazi kwa karibu sana na serikali. Na kutokana na hiyo hata Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu kabla hawaja resolve baraza la mawaziri alisema kwa kweli sasa hivi, na ataacha kwa maandishi kwamba kama unataka kufanya kazi na wanawake pitia TWCC. Na isitoshe hichi chama hakikuzuka tu, kilizuka baada ya Wizara ya Viwanda na Biashara, nikiwa wizarani na kuona kwamba kuna fursa nyingi za kuwezesha wanawake kiuchumi lakini hazitekelezeki. Kwa hiyo nikaanzisha hicho with the support ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Sasa kinazokuja kuchukuliwa chukuliwa tu na kushindanishwa na vyama, unakuta chama hata kule BRELA registration yake haieleweki, alafu kinashindanishwa kutoa mwakilishi TPSF. Tukaona kwamba hatuna mwakilishi ambaye anakidhi haja zetu. Kwa hiyo kwa matamshi yake leo, kama tutaungana, na kwa sababu leo tunategemea kupata bodi ambayo iko very strong na mwenyekiti ambaye atakuwa very strong, ambaye ataweza kuwakilisha wanawake kule TPSF. Kwa sababu kule TPSF inatakiwa hata ukifika useme ni miradi gani ipo, ili utafute hata jinsi ya kushirikiana na makampuni makubwa yaliyoko kule. Sasa mtu anakwenda utafikiri anaenda kwenda kuwakilisha kichama chake tu. Kwa hiyo tumefurahi sana kwamba hatimaye TPSF imekidhi vigezo hivyo, na kama nilivyokueleza ni kwamba sisi kama TWCC hata katika kamati zilizoundwa za kumshauri mheshimiwa kuhusu masuala ya kiuchumi, TWCC ipo, ni TPSF tu tulikuwa tunaonekana hatupo, na ni kwa sababu tulikuwa tunaona kwamba kimeanza, yani uchaguzi umeanza kuwa kama ni uchaguzi wa kisiasa. Kwa hiyo tukawa tumesema tunataka kuconvince wanachama wetu leo kwamba hakuna haja ya sisi kugombea TPSF kwa sababu hatuoni value for our time. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo nashukuru sana kwamba TPSF wameliona hilo na tutajitahidi tukidhi vigezo ili tuwakilishe wanawake TPSF.
Tumetuhumiwa kwa muda mrefu, na huo ndio ukweli kwamba kimekuwa tu ni kigenge cha watu ambao wanaingia kule katika kufanikisha mambo yao binafsi, lakini pia wanaingia watu kule ambao sio wafanyabiashara, na ndio unakuta private sector inakuwa inayumba kwa sababu inayumbishwa na watu ambao si walengwa na wako pale kwa ajili ya maslahi yao. Sasa uchaguzi wa private sector wa TPSF upo ndani ya mwezi mmoja unaofuata, na mimi kama mwenyekiti ambaye nimekabidhiwa kijiti hiki mpaka mwezi unaofuata ili nimkabidhi mtu mwingine, nitahakikisha kwamba tunakwenda kuibadili sura ya private sector ili wale waganga njaa, watu wanaokuja kutafuta connection, watu wanaokuja kuweka kijiwe pale hawapati hiyo nafasi. Na nimewaambia kwamba wanawake watawakilishwa na kupitia mwavuli wao, kwa sababu kumekuwa pia na uwakilishi ambao unakuta ni mtu tu anawakilisha kwenye private sector lakini hana watu. Huwezi ukawa kiongozi huna watu. Kiongozi anaongoza watu. Huwezi ukawa una hang tu juu juu hujulikane unatoka kwenye association ya namna gani, unaongoza watu gani, yani huna watu kwa kifupi.
Kwa hiyo hata yale mazuri ambayo tunakuwa tunayazungumza unashindwa kuyapeleka chini kwa watu kwa sababu huna watu. Sasa kwa sababu TWCC ni mwavuli wa vyama vyote vya wanawake, ninawahamasisha wanawake popote pale walipo wajiunge na TWCC ili TWCC inapata mwakilishi mmoja wa kuingia kwenye bodi ya TPSF, na huyo mwakilishi tunashikamana kwa nguvu na kuweza kuitafasiri vizuri dira na vision alionayo Mheshimiwa Rais wetu na kuweza kuingia pia kwenye shughuli hizi ambazo miradi mikubwa ya maendeleo mnaifahamu. Nimewaambia kuhusu mradi wa bomba la mafuta ambao umesainiwa hivi hivi karibuni. Serikali imetoa fursa kwa Watanzania. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunatakiwa tukavichangamkie ili tuweze kupiga hatua. Mambo yako ni mengi ambayo yanahitajika kufanya kwa wanawake, elimu ya kukuza biashara. Wanawake wanafanya biashara lakini biashara zao hazikui. Kwa hiyo hivyo ni vitu vyote ambavyo wakiwapata viongozi wazuri wanaweza kuwaweka katika nafasi ambao wakajifunza ni jinsi gani wakuze biashara zao. Kila siku wanafanya vitu vile vile, wako pale pale, huwaoni wakinyanyuka kuwa mabilionea. Sasa tunataka viongozi ambao watawafanya kweli wanawake watoke pale walipo waende kwenye ubilionea, na wakati wa kuwa bilionea ni katika miaka hii mitano. Ukikosa ubilionea miaka mitano, usubiri tu ndugu yangu, sijui kwenda wapi, labda usubiri jehanamu. Miaka mitano sisi tuna imani nayo, kwa sababu Mheshimiwa Rais mmemsikia hata kwenye hotuba yake ameitaja sekta binafsi zaidi ya mara 18, kitu ambacho hakijawahi kutokea. Kwa hiyo unaiona kabisa nia yake inatoka ndani ya moyo wake kwamba yuko tayari, na kwa kweli tumekuwa tukishikamana sana na serikali katika uongozi wake. Kwa hiyo sisi tuna imani kubwa. Kwa hiyo mabilionea na nyinyi waandishi wa habari tunawakaribisha mwe mabilionea, ili hizi maiki muachie watu wengine na wenyewe wapate ubilionea hapo baadaye. Kwa hiyo nawashukuruni sana ndugu zangu, asanteni.